Ya tenisi ya Billie Jean imeendelea na mazoezi yake ugani Nairobi Club kwa ajili ya maandalizi ya kipute hicho ambacho kitaandaliwa tarehe 10 hadi 15 mwezi huu. Timu hiyo kwa sasa ina wachezaji watatu huku ikisubiria wachezaji wengine wawili kutoka taifa la Tunisia ambao ni Angela Okutoyi na Cynthia Cheruto ambao wataungana nao mwishoni mwa wiki hii. Hii hapa taarifa nilikuandalia kuhusu maandalizi yao wanapoendelea kusubiri wengine kujiunga nao. Katika uga wa Nairobi Club, timu ya taifa ya tenisi inajiandaa. Ni juhudi za kujiweka tayari kwa kipute cha Billie Jean King Cup kundi la tatu barani Afrika.
Just a few touches remaining. We are happy with what is happening. At least we've had some matches. The others are having matches there. We've had training. They're soon going into residential, so training will increase, and I think they'll be ready.
More than last year, because now we know what we're getting into and we know the players and the countries that we're going to be competing against and the atmosphere as well. So we're more prepared for that.
Kipute cha Billie Jean King Cup ni nafasi adimu ya kufuzu kundi la pili kwa Kenya. Aidha, itakuwa nafasi murua kwa mchezaji nyota Angela Okutoyi kufuzu Olimpiki.
I think we just need to push more harder. And I think if we push more harder, we can go to group 2. Because last year we did our best, even though we were number 2. We beat Morocco, which was a great team. And I think this time we can beat every team if we put our focus into it.
Kwenye makala ya kwanza ya kipute hicho mwaka jana, Kenya ilipoteza dhidi ya Nigeria na kushindwa kufuzu. Kufuzu kundi la pili si kazi lele mama, inahitaji zaidi ya juhudi za uwanjani.
I think just be together as one, no negative energy. I think have fun, be positive with everyone. That's our main goal, and work together as a team. And I think we did that pretty well, and we'll do it again. And that's our main goal for now.
Kipute cha Billie Jean kimeratibiwa kuchezwa kati ya Juni 10 na 15 mwaka 2024.